Maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, ikiwa leo ni siku ya pili, siku ambayo ni siku ya uvuvi, mifugo na lishe, ambapo mkuu wa wilaya Tanganyika Mheshimiwa Onesmo Buswelu akitoa hamasa juu ya masuala ya ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba na mabwawa.
Tunaendelea kutoa hamasa kwa wananchi kwa ajili ya kuchimba mabwawa ili tuweze kuwa na ufugaji wa samaki. Na katika wiki ya Mwanakatavi yapo maeneo ambayo mabwawa yapo hapa, lakini kwa ajili ya kujifunza na kufundisha, ili fursa hii tukapata kuichangamkia. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni hayo machache kati ya mengi, lakini tunaomba sana utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tunaendelea kutekeleza mikataba ya lishe kuhakikisha kwamba watoto wetu shuleni wanakula vizuri, wanasoma vizuri, kwa sababu amewekeza mambo makubwa katika mkoa wetu wa Katavi kwenye sekta ya elimu. Zaidi ya bilioni 800 zimeletwa kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo sekta ya mifugo, lakini ikiwemo kutekeleza eneo la lishe.
Katika wiki ya Mwanakatavi, naibu waziri wa mifugo Mheshimiwa Alexander Mnyeti ameendelea kuwashauri wafugaji kufuga mifugo yenye kuleta tija na kusema kuwa wafugaji wafuge ng'ombe wa kisasa ili kuweza kupata maziwa ya kutosha.
Maelekezo kule kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kwamba nini mfanye kama mkoa ili muweze kupata wawekezaji. Cha kwanza tulisema boresheni mifugo yenu iwe ya kisasa, mifugo yenye uwezo wa kutoa nyama za kutosha. Nyama ng'ombe akiwa mkubwa aweze kutoa maziwa ya kutosha, maziwa ya kutosha, lakini pia ngozi za kutosha. Hilo mnaweza mkapata wawekezaji kwenye upande huu kwa haraka kuliko kuendelea kufuga ving'ombe vidogo vidogo ambavyo kusema kweli havina afya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tanganyika, pia serikali inatambua juhudi na kazi kubwa inayofanywa na wadau katika sekta ya mifugo kwa wafugaji, na nitumie fursa hii kupongeza sana uongozi wa mkoa katika ushirikishaji wa wadau mbalimbali katika sekta ya mifugo na uvuvi na hata maziwa. Na nimpongeze sana yule bwana pale, yule ametugawia maziwa hapa MSS. Tumie nafasi hii kumpongeza sana kwa kazi kubwa anaoifanya, lakini yenye changamoto, na amesema pale changamoto zake ikiwa ni pamoja na uhaba wa maziwa kwenye maeneo yetu, na nimemshauri hapo nikamwambia, ili uweze kupata maziwa unayoyataka, kwanza anza mwenyewe kuzalisha ya kwako. Yeye mwenyewe azalishe kabla hajaanza kukusanya kwa wadau ama kwa wafugaji. Kwanza unakuwa na akiba yako mwenyewe kwa kufuga ng'ombe wa kisasa, na nimempa ofa.
Lakini pia maadhimisho hayo yamepambwa na shindano la nyama choma ambalo limefanyika katika viwanja vya Azimio manispaa ya Mpanda, wananchi kula na kuburudika katika kusherehekea wiki ya Mwanakatavi. Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, mimi ni Laurent William wa PBTV.